Kama hauna maono, chochote kitakachopita katika macho yako utakifanya. Utaenda sokoni, hauna kitu ambacho umekifata, una fedha, utanunua kila kitu. Kwa nini? Hauna maono. So utapata mshahara, hauna maono, ufanye nini? Utafanya kila aina ya starehe. So utatembea na mabinti wengi, utanunua vitu vingi vya starehe, lakini havikupi faida. Unapokuwa na maono, ndio wakati wa kununua vitu vinavyokupa faida. Sikiliza, unapotamani kukua katika maisha, utatamani kununua vitu ambavyo vinakuingizia fedha. Unapotamani kufa katika maisha, utatamani kununua vitu ambavyo vinakuchaji fedha. So unanunua simu kubwa, inakuchaji bando, hakuna kitu ambacho unaingiza. Unanunua simu kubwa, una biashara unafanya, so unapiga picha, unaposti, huyu mtu ana lengo, huyu mtu ana maono. So unanunua friji kwa ajili ya kutengeneza barafu au vinywaji vya baridi, unauza, inaingiza nini? Fedha. So unataka kuwa maskini, utanunua vitu ambavyo vinakuchaji fedha, havikuingizii fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuwa na maono. Mwambie mwenzako kuwa na maono.